Na kusalimu tena mtazamaji wetu katika jina la Yesu. Tunaendelea na somo letu la kanisa ni mwili wa Kristo. Tunaenda kumalizia ufafanuzi wa jina mwili wa Kristo. Tunaenda kumalizia ufafanuzi wa jina mwili wa Kristo. Ni muhimu, ni lazima, ni lazima sana na ni muhimu sana mtu kuwamo katika mwili mmoja, yaani kanisa. Ni muhimu, ni lazima mtu kuwemo katika mwili mmoja wa Kristo Yesu, yaani kanisa. Ni muhimu sana kila mtu kuwemo humo. Ziko sababu tano za umuhimu huo ambazo naenda kuzitaja hapa. Nitataja sababu tano za umuhimu wa mtu kuwemo katika kanisa au kuwemo katika mwili mmoja, yaani kanisa, mwili wa Yesu Kristo. Sababu ya kwanza, kwa nini ni lazima? Kwa nini lazima? Mtu hawezi kuokolewa nje ya kanisa. Mwanadamu anahitaji ukombozi kwa maana ya kuondolewa kwenye utawala wa shetani na kuingizwa katika ufalme wa Mungu. Dunia tuna makundi mawili tu. Kuna kundi la shetani na kuna kundi la Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Vizazi viko viwili, kizazi cha Kaini na kizazi cha Abeli. Kwa hiyo Mungu aliweka ahadi ya kutukomboa kutoka kwenye utawala wa shetani pale ambapo baba yetu Adamu alikosa kule bustanini Edeni. Kwa hiyo kwenye sehemu yetu hii ya nne tunapoenda kukamilisha umuhimu wa mtu kuwemo katika kanisa, umuhimu wa mtu kuwemo katika mwili mmoja. Hebu fuatilia kwa makini sana, wewe ulioko kwenye huo mwili wa Kristo, usije ukaacha mwili wa Kristo ukaenda nje ya mwili huo, kwa sababu hakuna mwenye kuokolewa nje ya kanisa. Maana Yesu mwenyewe alisema katika Yohana 14:6, Yesu anasema ya kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Lakini pia watu waliookolewa wote wamo katika kanisa. Yaani wale ambao wako katika kanisa, hawa ndio watu waliookolewa kutoka kwenye utawala wa shetani, kutoka kwenye utawala wa nguvu za giza na kuingizwa katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu aondokane na nguvu.